Okay, tuna miradi, kuna miradi, tuna vituo vya kanisa, vingine ni vituo vya uzalishaji, lakini vingine ni vituo vya huduma.
Mm. Mhm.
Niseme pande zote mbili kulikuwa kuna kuzorota kwa namna gani? Migogoro siku zote haiachi mkawa katika hali ya utulivu.
Mm.
Vituo vya huduma ambavyo tunavyo ni kuna hospitali mbili, tuna hospitali kubwa mbili na kituo cha afya kimoja.
Mm.
Tuna hospitali ya Itete iko halmashauri ya Busokelo.
Mm.
Kuna hospitali ya Matema iko wilaya ya Kyela, lakini tuna kituo cha afya kikubwa kiko Tukuyu mjini.
Mhm. Mm.
Lakini tuna shule ya sekondari ya Mano.
Mm.
Tuna kituo au kituo cha mafunzo kiko Mwakaleli pale Center, ni mikutano na mafunzo.
Mhm. Mm.
Lakini kuna chuo cha Biblia na ufundi kiko Matema.
Mhm.
Niseme hivi vituo vya kanisa ambavyo kwa sababu ya mgogoro unashangaa wakati fulani unalazimika hata kufunga chuo. Chuo kimefungwa kwa sababu gani?
Mm, kweli. Okay.
Uendeshaji unakuwa mgumu, lakini sasa si muda mrefu tunaenda kukifungua.
Okay, chuo ambacho kiko wapi?
Yeah.
Kwa maana Matema, okay.
Kiko Matema, ni chuo cha ufundi na Biblia Matema, tutakifungua.
Kilifungwa kwa muda gani?
Kimefungwa kama kwa miezi miwili hivi, miwili au mitatu hivi, kwa sababu
Mm.
hata pesa zenyewe za kuendeshea pale waliokuwa wakisimamia pale ilikuwa ni changamoto, lakini sasa tunadhani tunaenda kufungua kwa sababu tunahitaji kuandaa watumishi kwa ajili ya kulitumikia kanisa.
Ehe. Mm. Okay.
Lakini pia kuna vituo vingine vya uzalishaji.
Mhm. Sawa. Mhm.
Kuna shamba la chai na kituo cha uzalishaji kinaitwa kituo cha uzalishaji Komano.
Mm.
Tuna mashamba ya maparachichi yapo Tukuyu, maeneo ya Ilenge huko, na kuna shamba la kakao liko Matema.
Mm. Mhm.
Kuna shamba tunakusudia kuwa na shamba kubwa la maparachichi liko Kifunda Rufiji huko, lakini pia kuna mizinga ya nyuki kadhaa iko huko tumeiweka, na tuna miradi mingine midogo midogo ya majengo ya vitega uchumi.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa mfano tunapangisha majengo, lakini pale Mbeya pale tuna majengo yetu tumeendelea kuyajenga, yalisimama muda mrefu.
Mm. Okay.
Tunataka kuwa na hostel ya nyumba ya wageni pale Mbeya karibu na stendi kuu pale inaitwa Seko Street.
Mbeya sekondari. Okay, sawa. Mhm.
Lakini pia kuna vibanda vyetu, maduka kama vya maduka vipo pale Forest mpya, new njia ile ya Eso, kama unaenda Forest mpya huko barabara ya Eso pale karibu na chuo cha TIA, lakini upande wa kulia ni eneo letu hilo, tunakusudia kufanya miradi ya kutosha pale, ndio.
Okay. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Okay.